Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza. Hii ni story ambayo tulishaizungumzia hata jana. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumzia jana, tukazungumzia na juzi. Juzi tulizungumza kuhusiana na ujenzi mpya wa Harmonize wa saluni pamoja na gym. Alafu tukazungumza tukasema kwamba tutatafuta location ambayo Harmonize amejenga hii issue au amejenga hiyo project ya gym pamoja na saluni. Tukawa tunadhania kwamba labda ni biashara, lakini at the end of the day tukafanyia uchunguzi wa karibu tukagundua kwamba kumbe ile haikuwa kama business, bali tu alikuwa amejenga vile nyumbani kwake pale Konde Village. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize bwana, kumbe ule mjengo bwana amenunua na sio kwamba amepanga, kwa sababu ukiwa umepanga bwana uwezi ukafanya renovation za kuongeza mijengo mingine katika sehemu ambayo wewe umepanga, lakini kama umenunua unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo Harmonize ndio hicho anachokifanya. Kwa hiyo pale nyumbani kwake bwana ameamua aongezee gym pamoja na saluni. Umeona bwana? Sasa baada ya hayo yote tumekuja kugundua vile vile kwamba MWIJAKU naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na kitu hicho ambacho kimetokea, ambapo MWIJAKU bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti Twitter, akapiga screenshot afu akaja kuiposti tena Instagram. Umeona? So MWIJAKU bwana kutoka Twitter ameandika, ameposti ile picha ambayo Harmonize aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kule. Konde bwana tunakumbuka kwamba aliweka posti ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo yeye ameamua kutengeneza mjengo wake pale, afu akaandika kwamba inakaribia kuisha na nini. Alafu sasa MWIJAKU ameichukua hiyo akaiposti Twitter, akaandika kwamba ni mwendo wa magorofa tu, kidume huyu hapa Harmonize. Sasa hapa ndio amesema kwamba sasa hapa ndio wanaume mjini. Ameandika hivyo MWIJAKU baada ya kuona kwamba Harmonize ameamua kujenga gorofa jingine pale nyumbani kwake, ambayo hili itakuwa ni gym kama alivyosema pamoja na saloni. Haya, sasa baada ya kuandika hivyo akaja akaweka tena akaiposti hii huku Twitter. Kutoka huku Twitter akaja akaiposti na Instagram, alafu akaandika kwamba nilisema kila rafiki yangu lazima amiliki gorofa. Unakunya juu mzigo unaanguka chini. Proud of you tajiri Konde, wewe ni nyoko, karibu Kisota baba, ameandika hivyo. Umeona bwana. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika MWIJAKU kumsupport au kumsifia Harmonize baada ya kuona kwamba amejenga gorofa jingine. So hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimehappen na imetrend sana huko mitandaoni, na moja kati ya watu ambao wamekuja kucomment katika hiyo habari ambayo MWIJAKU ameiandika ni HBABA. HBABA tunaelewa kabisa kwamba alikuwa supporter mkubwa sana wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla, lakini baadaye ni kama vile amesaliti chama. Ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba HBABA amehama upande huo na sasa hivi amekuwa akiwasema, amekuwa akiwakandia, amekuwa akiwaweka sawa, yani hamkubali Konde hata kidogo. Sasa katika hii posti ya MWIJAKU, HBABA amekuja kucomment hapa, ameandika hivi. Kabla ya kusomea comment ya HBABA by the way kuhusiana na vitu ambavyo ameviandika MWIJAKU kumsifu Harmonize, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile nataka nikukumbushe pia uwe unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So back to the story ni kwamba HBABA ameandika kwamba acha kufunga ya watu. Hapa ni kwa watu, acha kumdanganya mwenzio, mshauri ajenge shauri yake, wewe mjaze hivyo hivyo wakati wewe unakaa kwako, mshauri mazuri. Umeona, huyo ni HBABA ameandika hivyo kwamba HBABA yeye anadai kwamba hapa anapoishi Harmonize sio kwake. Kwa hiyo MWIJAKU anampotosha Harmonize. Kwa hiyo anamshauri Harmonize akajenge kwake na sio pale kwa watu. Sasa mimi nikifikiria sidhani kama ni issue ambayo inawezekana kiurahisi mtu kwenda kujenga kama hivi gorofa katika ardhi ya kupanga. Umeona? Ni kitu ambacho kidogo sometime haki make sense. Kwa sababu tunavyoamini ni kwamba mtu ukiona mpaka anaamua kuongezea kitu kwenye ardhi, unajua kwamba ni ya kwake. Huwezi ukaanza kujenga kwenye nyumba ya kupanga. Umeona bwana, lakini yote yanawezekana. So HBABA hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba mwenzio acha mshauri mazuri mwenzio, achana na ujazo wa kitoto. Hapo kapanga mwenye nyumba ndiye anayejenga gorofa, anatengeneza kagorofa kadogo ili achukue kodi yake. Asanteni na sepa zangu. Afa akamtagi pale MWIJAKU.
Mwambie ajenge shauri yake. Hicho ndio kitu ambacho amekuja kucomment hapa HBABA. Umeona bwana eh? Haya, kwa hiyo kuna watu wengine hapo pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba huyu hapa anaitwa Feti ameandika kwamba wanaume msikatishwe tamaa na huyu kenge, amini process zenu na Mungu atawabariki sana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Suleimani Mohamed DJ amekuja amecomment ameandika kwamba bwana wewe wako uko wapi? Huo wewe si wa kiume. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana mwambieni Gypsum aje anunue kwetu. Kuna watu hapa wameshaanza kuweka oda za kumuuzia jamaa Gypsum. Kwa mtu mwingine anasema bwana kila siku mnaonyesha zikijengwa, zikiisha hamtuonyeshi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana mbona kama ule mnara wako tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana anafaa kuja kuweka urembo. Kuna naombeni mniunganishe naye. Kwa mtu hapa anaitwa Prince Mende amekuja ameandika kwamba MWIJAKU kaka. MWIJAKU kaka, kwa caption zako hizi zisizokuwa na staha, unategemea siku moja uchaguliwe uwe kiongozi wa taasisi fulani au serikali au mtu mwenye busara? Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. So caption za MWIJAKU zinaonekana kwamba hazina stara au hazina staha. Bwana labda hazina maadili, yani kwa kifupi. Amekuja ameandika hivyo afa akasema kwamba unategemea kweli kuja kuchaguliwa kuwa kiongozi au kiongozi wa taasisi au serikalini? Umeona, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba MWIJAKU ni mmoja kati ya watu ambao wako very interested kupata uongozi serikalini. Kwa sababu tulishawahi kumuona akigombea UDC akapiga chini, umeona alidunda, ndio maana akaamua kujiita DC wa Insta. Okay. Mtu mwingine amesema kwamba bwana mimi nataka nikinya juu mziki ubaki juu. Okay, huwa ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana basi pale itakuwa hajapanga. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo baada ya kuona kwamba Harmonize anajenga pale pale ambapo anapoishi, ambapo awali watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba amepanga kama the way ambapo Diamond anapoishi amepanga. Haya, kuna mtu amesema mbona mimi sipati mchumba, kwani nina kasoro gani? Okay, amekuja kujitangaza. Kwa mtu amesema bwana jamani, msipende kukaa madirishani kwenye daladala. Nimepigwa kibao na mpiga debe kisa konda hajampa hela yake. Haya bwana, huyu ni mtu mwingine amekuja kuchekesha watu kidogo kwa namna moja au nyingine. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na kitu ambacho MWIJAKU amekizungumza kumhusu Harmonize, lakini pia vile vile kuhusiana na comment ya HBABA kuhusiana na hii issue yote. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.